Ebana, mambo vipi mtazamaji wa MwanaHALISI TV? Karibu sana kwenye stories za mitandaoni ambazo nakuletea mimi Matilda Peter. I hope uko poa kabisa na wiki yako imeanza vizuri sana. Tunafahamu kwamba kuna story ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini kubwa zaidi ni hili ambalo linamhusisha Baba Levo pamoja na Fred Vunjabei. Na tunafahamu kwamba hawa watu walikuwa karibu sana kwa muda mrefu, na mpaka sasa hivi pia tunafahamu kwamba ukaribu wao ni wa aina gani. Hawa jamani washikaji, lakini pia nje ya ushikaji ni mtu na bosi wake. Baba Levo anafanya muziki, lakini pia tulisikiaga hivi juzi kati kwamba alikuwa karibuni kusainiwa Too Much Money, ambapo pia Fred Vunjabei anahusika na kwa namna moja ama nyingine alikuwa anaelekea kuwa meneja wake, lakini pia licha ya kuwa meneja wake ni bosi wake pia kwa jinsi ambavyo inaonekana, kwa sababu kuhusiana na michongo ya muziki hapa na pale, shughuli ambazo anazifanya Baba Levo za muziki, Fred Vunjabei alikuwa anahusika kwa namna moja ama nyingine, so walikuwa karibu. Sasa tunapata kuona hivi karibuni, kuanzia siku ya Jumamosi mpaka kufikia hivi leo, page ya Instagram ya Baba Levo kama haieleweki hivi kuhusiana na hili linaloendelea. Ni sakata je, ni ugomvi ama kuna tatizo gani? Kwa sababu inaonekana kutokuwa sawa na Fred Vunjabei. Tunaanza na siku ya Jumamosi ambapo aliweza kumposti kabisa picha ya Fred Vunjabei na kuandika caption inayosomeka hivi: acha dharau, usijipe umungu, naona unaanza kufanana akili na Uchebe. Sawa, na tunafahamu kwamba Uchebe ni mtu ambaye anafanya kazi na Fred Vunjabei. So tunaona kabisa alimtaja direct na kuandika maneno hayo, lakini haikuishia hapo, ikaendelea kwa muda kidogo kwa kuweka posti na kuandika maneno kwenye kuandika caption ambazo zinaonyesha kama vile kuna kitu ambacho kinaendelea. Lakini pia posti ya mwisho aliweka hapa akiwa ameandika hivi, B level bar, mtaalamu fundi manyumba, ukishambuliwa na chawa wewe achana nao, wewe shambulia Ikulu tu, chawa watakatazwa tu, huku akionekana kucheka. Akamalizia kuandika, rudisha heshima iliyopotea, njooni mchukue fekero zenu zilizovunjika bei, alafu akaweka hashtag ya Promax huku akicheka. Hii ni dhahiri kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa. Sasa pia aliweza kwenda live siku ya jana na kumention kabisa na kumtaja Fred Vunjabei pamoja na Hamisa Mobeto, lakini aliwaongelea kitu ambacho hakiko sawa, na pia alimuhusisha Hamisa Mobeto na kusema kwamba wao wawili wakifanikiwa kupata mtoto, huyo mtoto atafanana na mbwa. Sawa, kitu ambacho kimewashtua wengi kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hapa tunapozungumza, Hamisa Mobeto hakuweza kukaa kimya. Amezungumza na kusema kwamba nitakusomea vitu ambavyo ameviandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwenye story yake pale. Alimtagi Baba Levo na kuandika hivi: kusema ukweli umenikosea sana, sijui nimekosea wapi, lakini sioni kama sawa wewe kuniingiza kwenye drama ambazo sizifahamu wala hazinihusu. Hakuishia hapo, akaendelea kuandika tena, ukiwa kama mwanaume ambaye umezaliwa na mwanamke, na pia juzi kati niliona ukimposti mwanamke, mke wako ana ujauzito wako, sidhani ni sawa wewe kusema mimi nitazaa mbwa, regardless ya mwanaume gani pia nitazaa naye. Akamalizia kwa kuandika kwamba sidhani kama hayo maneno angeambiwa mama, dada au mke wako yangekufurahisha, akimtagi Baba Levo, kwa namna yoyote ile umenikosea na sijapendezwa na kauli yako. Alimalizia kwa kuandika hayo maneno kwenye Insta story yake na utayaona hapo yanaonekana. Sasa pia hili sakata linaendelea kuwa kubwa mpaka sasa hivi Fred Vunjabei hajazungumza chochote mara baada ya hili kuendelea. Ni kitu gani kinaendelea kati yao? Kuna nini kinaendelea kati yao? Mimi na wewe hatufahamu, lakini nitafanya kila namna kufanikisha hili na kuhakikisha unajua kila kitu ambacho kinaendelea. Je, ni kwa sababu ya pesa au kwa sababu sasa hivi Baba Levo yuko upande wa pili WCB pale yuko karibu na Diamond Platnumz, au kwa sababu tu Baba Levo labda inaonekana kama vile anapata jeuri, yuko na bosi mwingine, ama kuna nini kinaendelea? Tutamcheki Baba Levo, lakini pia tutahakikisha unapata hizi taarifa all details kupitia hapa hapa MwanaHALISI TV. Endelea kutufuatilia for more updates. Mimi ni Matilda Peter.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.